Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba leo tumepata siku nyingine ya kupata kukumbushana mambo muhimu sana kuhusiana na maisha ya ndoa. Tukikumbushwa mambo ya ndoa, utaratibu wake ulivyo ni kwamba mtu akioa au kuolewa, basi hilo ni agano la milele lisiloweza kutanguka mpaka kufa. Hakuna ruksa ya kuvunja ndoa wala kupeana talaka kibiblia. Suala la kutoa talaka kwa mtu mume au kwa mtu mke, hiyo Biblia inasema ni kwa sababu ya ugumu wa moyo, lakini sio agizo la kimungu. Wala Mungu hajaagiza watu waje waachane katika ndoa halafu wakisha kuachana katika ndoa wakabidhiane talaka. Kwa hiyo ukipewa talaka leo usiseme Mungu amekubali, ila ujue tu ni kwa sababu ya moyo wako kuwa mgumu ndio maana umepewa talaka. Na usiende unashangilia kusema kwamba kwa kuwa nimepewa talaka sasa ninayo haki ya kwenda mbinguni, kwa sababu hiyo sasa sio dhambi. Nasema umepewa talaka mbinguni kwa sababu ya ugumu wa moyo wako, uko chini ya hatia ya Mungu kwa sababu ya hiyo ndoa, kwa sababu ndoa ni mpaka kufa. Maisha ya ndoa ni kanuni na ni utaratibu. Usipojua utapata shida. Ukikurupukia uko mbele inaweza ikakushinda na hatimaye ukabaki unanungunika na unapiga mayowe na asiwepo kukusaidia. Lakini ndoa ni mfumo wa aina yake na unataka ufuatwe jinsi tu ulivyo hivyo hivyo, na usipojua kuendana nao utapata shida. Na huo umewashinda walio wengi, hasa kwa kizazi hiki, na hata walioishi mfumo huu wa ndoa kwa vizazi vilivyopita, bado walio wengi waliuishi kwa makosa sana. Hasa upande wa mwanamke, waliishi kwenye ndoa ni ili mradi kwa sababu imekusudiwa au wazazi waliwahi kuchukua mahari ya mtu fulani, sasa inabidi waishi tu. Lakini mwanamke aliishi kwenye ndoa kana kwamba ni mtumwa fulani hivi au ni house girl fulani hivi, aishawekwa kwenye nyumba mle, hana la kwake, hajui ng'ombe zinanunuliwaje, hajui hizo hela zimepatikanaje, hajui mipango inayoendelea kwenye ndoa. Yeye yupoga tu kuendelea kuweka utaratibu na kufua mashati ya mwanamume na kuendelea kubrashi viatu na kuweka mipango sawa ili ndoa iende. Alafu mwanamke haelewi kabisa kinachoendelea. Mipango mingine yote inaendelea, lakini mwanamke yuko mle ni msindikizaji, haelewi kabisa A mpaka Z ya ndoa. Nizungumze mambo matano kama ikiwezekana sita yanayotakiwa kufanyika ili ndoa iwe yenye mafanikio. Jambo la kwanza nasema fuata mwongozo wa Mungu. Kila ndoa duniani ina utaratibu wake. Ukifunga ndoa ya kienyeji, ndoa ya kienyeji ina miongozo ambayo kwayo hiyo ndoa inabebwa. Ukifunga ndoa ya kiserikali, ndoa ya serikali nayo ina mifumo yake na miongozo yake. Ukifunga ndoa ya Kikristo, ndoa ya Kikristo ina taratibu zake na miongozo yake. Ndoa ya Kikristo ili iweze kuwa yenye mafanikio kwake yeye aliyefungishwa hiyo ndoa, awe ni wa kike au ni wa kiume, sharti maisha yake yote sasa yalale kusikiliza Mungu anasema nini hatua kwa hatua. Watu wengi wanapofunga ndoa wanasikiliza zaidi wazazi, wanasikiliza zaidi marafiki wanasemaje, wanasikiliza zaidi jamii inasemaje, ndugu na ukoo wanasemaje. Wengi wanasikiliza sana hayo. Sisemi habari ya kusikiliza wazazi ni jambo baya, ni jambo jema kabisa, lakini unatakiwa kuwa na akili ya ziada ya kujiongeza. Mzazi anasema nini? Mwongozo wa mzazi ni ule ambao unaendana na ndoa iliyo katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Maana kuna miongozo mingine ya ajabu ajabu. Kuna mtu anafunga ndoa kwenye madhabahu ya Mungu, akitoka kule anaenda anakutana na mzazi anasema, sasa unajua eti kwenye maisha ya ndoa bwana inabidi ujiongeze kidogo. Unajua uweze kukaa kaa hivi hivi. Uweze ukaishiishi kishamba wewe. Njoo na bibi kidogo akutengenezeko, akufanyeko na nani ili uweze kumuishi na huyu mwanaume. Unajua mwanaume bwana, wanaume hawa sio bwana, ni mwanaume wako lakini bwana sio ndugu yako. Wake unafanyako nafanyako na hiviko na hiviko. Hiyo miongozo ni ya kipuuzi. Ndoa yenye madhabahu ya Mungu, Mungu aliyeifungasha hiyo ndoa.
Ndiye msimamizi wa mwisho na ndiye anatoa mwongozo kwamba peleka hivi, fanya hivi, fanya hivi, acha hivi, nenda hivi, nenda kule. Hayo ndiyo maisha ya ndoa ya Kikristo. Habari ya tengeneza dawa, weka kwenye kitanda, sijui weka na ngozi, sijui ufanyeje na fanyeje na fanyeje, na sijui na kuna kanini nini na kanani, weke sijui na kwenye mchuzi, sijui na kwenye uji aweko anakunywako. Hiyo ishindwe kwa jina la Yesu. Sikiliza Mungu anasema nini kuhusiana na ndoa.
Amen.
Maana kuna watu wamefunga ndoa za Kikristo ni kama wapagani. Sasa hatutaki kusikia ndoa imefungwa hapa ya Kikristo. Kufunga na kufumbua ndoa imeachana kwa sababu eti kuna miongozo mingine ilitoka sijui kwa kina babu na bibi. Na tena hata wazazi kwa kweli hapa muweke heshima kubwa kabisa. Ukitaka mafanikio ya kimungu kwenye ndoa ya kimungu ni kumsikiliza Mungu ambaye ni muasisi wa hiyo ndoa. Jambo la pili muhimu sana litakalokusaidia kuwa na ndoa ya kimafanikio, elewa mpango wa Mungu kuhusu ndoa na uishi kulingana na mpango wa Mungu kwenye hiyo ndoa. Maana nini? Mpango wa Mungu wa ndoa, mtu mume na mtu mke, tena ni mume mmoja kwa mwanamke mmoja. Sasa nimeshangaa Watanzania wengi hasa wanaume wanajua kujihesabia haki ya kukandamiza wanawake wawili, watatu, wanne, watano. Utafikiria anataka kufungua chuo cha wanawake. Mpango wa mtu wa Mungu, mume mmoja kwa mke mmoja, tena kwa maisha yao yote mpaka kifo kiwatenganishe. Ndio mpango wa Mungu kuhusiana na ndoa. Ukishakuoa au kuolewa umeshamaliza.
Amen.
Ni mbaya na sura mbaya, umeshaoa, huyo ndio wa kwako.
Amina.
Ni mbogo ya mtu, acha na shughulika na mbogo ya mtu, hiyo hiyo ndio ya kwako, umeshachagua.
Amina.
Hakuna tena kubadilisha. Na mimi nazungumza na mtu pale, yawezekana naye kuna mtu mwingine amevunja ndoa yake kwa sababu ya simu, yaweza kutokujua, katengeneza mazingira fulani ajabu ajabu ndani ya ndoa, ni makelele kelele na mavurugu vurugu, ni kwa sababu ameona mtu mwingine pale. Una mipango yako inaendelea na taratibu zako zinaendelea chini kwa chini, lengo ni kwamba ukavuruge ili kusudi pengine upate mwingine. Nasema hivi, mpango wa Mungu kuhusu ndoa ni mtu mume mmoja na mtu mke mmoja, na ni mpaka kufa ndiko kunawatenganisha. Nje na hapo umekosea. Hizo sarakasi unazofanya, hiyo ndoa ikivunjika usiseme kwamba ninaoa na au kuolewa na mwingine. Potelea pote unaweza ukalifanya, lakini ujue mara tu ndoa inapovunjika umeshavuruga mpango wa Mungu, na kama umevuruga mpango wa Mungu wewe ni mzinzi. Jehanamu utakwenda, unapenda haupendi, utakwenda kwa sababu uko nje ya mpango wa Mungu wa ndoa, na hivyo hautaponea mahali popote. Jehanamu utakwenda. Nataka nikuonye mapema, rekebisha ndoa yako. Huyo huyo uliyemuoa, haijalishi sasa ni mzee, hiyo ishana naye vizuri, endelea kumpenda tu, maana ndiye hani wako, ulimchagua Bwana enzi hizo, bado mafuta yanatiririka namna hii. Bwana, wakati ule uliona sawa sawa, tunza hivyo hivyo. Ulikaona wakati ule kwamba kanapendeza, tunza hivyo hivyo. Haijalishi amebadilika kwa viwango gani, huyo ndio wa kwako. Mpango wa Mungu, huyo ndio wa kwako mpaka kufa. Jambo la tatu, shughulikia mahitaji ya mwenzi wako ili uone mafanikio, uone hiyo ndoa inaendelea, haina migogoro, haina matatizo, iko vizuri, inasonga mbele. Shughulikia mahitaji ya mwenzi wako. Haya ni pamoja na mahitaji ya kimwili, ya kiakili, ya kiroho na hata ya kijamii. Ukijua mwenzako mwili unataka kuvaa, unataka kula, unataka kushiba, unataka kupendeza, unataka kuoga, unataka lotion, unataka perfume, unataka mafuta mazuri mazuri. Mwili unahitaji matunzo, hakikisha unatunza. Si mnaelewa tabia ya kuku wa kisasa? Kuku wa kisasa akichomoka hivi bandani, yani usipotengeneza mazingira ya kumrudisha, anaweza asijue njia. Na siku hiyo hata mayai aliyokuwa amekusudia kuyaachilia siku hiyo, majirani ndio watafurahia. Haelewagi njia huyo. Sasa usimtengeneze kama kuku wa kisasa. Yeye ni wa nyumbani tu, hana muda hata kufanya interaction na watu wengine, hana muda wa mahusiano na ndugu na jamaa. Kuzungumza eti na jirani ni makosa, kisa ameolewa. Hawaendagi hivyo.
Mahusiano na kuzungumza na watu na kupata mawazo kutoka kwa watu. Anayo haki ya kutengeneza uhusiano mzuri na majirani na watu wengine, kuzungumza na kuweka mambo sawa sawa. Anayo haki kila mmoja. Kwa hiyo ili uwe na ndoa ya mafanikio, hakikisha hili limekaa sawa sawa, maana ukimzuia ndio mwanzo wa migogoro. Yaani hakuna mtu atakuja kuitengeneza ndoa yako. Ndoa unaitengeneza mwenyewe, na unaweza ukabomoa mwenyewe, na ukibomoa mwenyewe hauna wa kumlaumu. Simamia ndoa yako, iweke sawa sawa, ikawe ya baraka kwako.
Amen.
Vitu vizuri unavitengeneza mwenyewe, havijisababishi, vinatengenezwa. Ukitaka kuona ndoa yako ina mafanikio mazuri, hakikisha unasimamia nafasi yako kama mwanamke kwenye ndoa, na simamia nafasi yako kama mwanaume kwenye ndoa. Hakikisha unatimiza taratibu zote. Kwa kuwa wewe ni ticha, sasa umeanzisha uticha shuleni, umeuleta mpaka nyumbani. Muda sasa wa maisha ya unyumba, watu watulie, waushukuru Mungu, waanze maisha ya ndoa. Wakati huo ticha na yeye ndio amekuja na mitihani, yuko biza na kusahisha. Anaweka alama hii hapa. Anasema alafu hii hesabu amekokotoaje hapa? Huyu anasema sasa jamani, mbona usiku umeingia, twende tukalale. Ngoja kidogo sasa, unajua ni wakati wa kusahisha mitihani. Mpaka saa 7 wewe unasahishaga mitihani. Huo ni mwanzo wa migogoro. Na hizo ndoa hazifanikiwi, zina makelele. Lazima ujue nyakati na majira ni majira gani. Muda wa kusahihisha umeisha, ulishamaliza kusahihisha huko madarasani, ulikuwa na kakazi kidogo hapo nyumbani, ukifika muda wa kulala nenda ukalale, achana na hiyo. Mchungaji ndio wakati sasa anasema yuko viwango sasa, ni wakati wa kufunga na kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwema. Mwanamke sasa anasema mwanaume sutuka, nafikiria leo angalau tupumzike. Anasema bado niko kiroho sana, ninaandaa masomo kwa ajili ya kwenda kwenye mkutano wa kiroho kule Morogoro. Sasa hebu niachie nafasi, naendelea kujipanga, naendelea kujipanga. Unaenda Morogoro, muandae mama huyu, mweke vizuri angalau siku 3 kabla. Halafu ndio ujue sasa unaondoka kwenda Morogoro. Wewe uko busy na kuandaa notes wewe.
Amen.
Mpaka muda unafika sasa unaondoka.
Amen. Amen.
Unaondoka kwenda kuhubiri injili, mwanamke ananungunika. Ndio maana hata upako unakosekana.
Amen.
Unafika huko sio ajali, sio ajali, makelele sio makelele, mavurugu sio mavurugu. Kwa sababu hujaandaa mwenzako huku. Mambo ya ndoa yawekwe vizuri, na Biblia inasema wala msinyimane.